Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ninawasalimuni ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Haleluya, haleluya. Nitumie nafasi hii tena kuwakaribisha katika ibada yetu ya lunch hour kutokea hapa hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu ya usharika wa Arusha Road, na tuianze ibada yetu hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla tujaendelea mbele, niombe nikukumbushe tena kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki, kuwakumbusha ya kwamba muda wetu umeshafika sasa, waweze kuungana pamoja nasi kupitia hiyo linki iliyoko hapo chini. Utabarikiwa zaidi na Mungu utakapochukua wasaa wako mtulivu kabisa kushare, lakini pia kulike na kusubscribe ili uweze kufuatana pamoja nasi kwa ajili ya ninyi ambao ni wageni mnaoungana pamoja nasi. Mwarike ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo uweze kuungana pamoja nasi kwa dakika hizi chache zilizoko mbele yetu. Muda wetu ni kama kawaida kuanzia saa 6 mpaka saa 7 kamili mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba tumshukuru Mungu na kisha tutaendelea na ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni siku ya Jumanne tena uliotupatia kwa neema yako. Asante kwa kuwa unatupenda upeo. Imekupendeza wewe Mungu kutukutanisha tena muda na wakati huu kwa njia hii ya mtandao kutokea hapa KKKT usharika wa Arusha Road Dodoma. Asante kwa kuwa Mungu unatupenda upeo, hukutaka tuendelee kuangamia kwa kukosa maarifa. Asante Mungu kwa kuwa uko tayari pia kusikia kuomba kwetu kwa siku hii ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu wako awe shirika pamoja nasi tunapoanza hata tunapomaliza, na kwa nguvu ya neno lako lile ulilolikusudia, hekima na maarifa yatokayo kwako, yote uliyokusudia kutuvusha mahali fulani, kutuhekimisha mahali fulani, kutuongeza viwango vya imani katika kukujua wewe, kuachilia uzima na uponyaji ndani yetu, basi neno lako likapate kutimiza hilo ulilolikusudia, kwa maana tunayo imani kwamba neno lako unapolituma halirudi kwako bure, ni lazima litimize lile ulilolikusudia ndani yake. Ninakusihi e Mungu, kwa pumzi ya uzima, kwa neno lako likaachilia uzima tele katika roho zetu, katika nafsi zetu, tukahuishwe kwa upya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uanze nasi sasa Bwana, na umalize nasi katika utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, kanisa la Mungu, haleluya. Tuliokutana tena kwa njia ya mtandao kutokea sehemu mbalimbali ulimwenguni, Bwana awabariki sana. Asante sana. Na leo kama nilivyokuwa nimekwisha kuwataarifu kwa siku ya jana ya kwamba leo tutakuwa na somo lingine jipya ambalo tutatembea nalo kwa kadiri ambavyo Roho Mungu atatuongoza. Lina kichwa kinachosema namna ya kutambua majira ya kiroho. Namna ya kutambua majira ya kiroho ndilo somo ambalo Roho Mungu ametupa kujifunza katika juma hili, na mtakuwa pamoja nami Theologia Julius Matias Ganyara kutokea KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Kwa hiyo karibu sana mwana wa Mungu, tuweze kujifunza namna ya kutambua majira ya kiroho. Ndilo somo ambalo Mungu ametupa kujifunza katika juma hili. Lengo kuu la somo hili ni kupata maarifa yatakayotuwezesha kuelewa na kutambua majira ya kiroho ili uweze kuishi ndani ya kusudi na ndani ya mpango wa Mungu katika maisha yako na kwa wakati sahihi. Hili ndilo lengo kuu la somo letu katika juma hili, namna ya kutambua majira ya kiroho, lengo likiwa ni kupata maarifa yatakayotuwezesha kuelewa na kutambua majira ya kiroho, ili iweje? Ili tuweze kutambua, ili tuweze kuishi ndani ya kusudi la Mungu na ndani ya mpango wa Mungu katika maisha yetu na kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo lengo kubwa la somo hili. Sasa niweke ufafanuzi kidogo wa msingi katika lengo kuu la somo letu. Tunaposema kuishi ndani ya kusudi, kuishi ndani ya kusudi katika muktadha wa somo hili ambalo tunajifunza, katika muktadha wa kichwa hiki cha somo tunalojifunza, tunaposema kuishi ndani ya kusudi ni kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kitendo cha mimi, kitendo cha wewe kufanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, huko ndiko kuishi ndani ya kusudi. Kwa sababu kila mwanadamu aliye na pumzi ya uhai ambaye yupo katika uso wa dunia, ndani yake Mungu ameweka kusudi na mpango maalum. Ameweka kusudi maalum ambalo huyu mwanadamu, ambalo wewe mwana wa Mungu unapaswa kuliishi hilo ukilifanyia kazi, kwa sababu mwisho wa siku katika hilo kusudi la Mungu ndani yako ndilo Mungu atakalokuja kukudai hesabu yake. Alipokupa pumzi ya uhai kuishi hapa duniani, ulifanyaje kusudi lake ndani ya uso wa nchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, tunaposema kuishi ndani ya mpango wa Mungu, nini maana yake? Maana yake ni kuishi sawasawa na jinsi Mungu alivyopanga maisha yako mikononi mwake. Kuishi sawasawa na mpango wa Mungu alivyoupangilia juu ya maisha yako. Kuishi ndani ya ratiba ya Mungu ambayo inamiliki na kutawala maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya mambo mawili ambayo ndiyo yako ndani ya kusudi ya somo hili, yako ndani ya lengo mahususi ya somo hili, bila kujua majira ya kiroho huwezi kuishi ndani ya kusudi la Mungu, huwezi kuishi ndani ya ratiba, ndani ya mpango wa Mungu, ndani ya mawazo mema anayokuwazia Mungu. Huwezi kuishi katika hayo kama huyajui, kama hujayatambua, kama hujapata ufahamu wa utambuzi wa majira ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaangalia leo tunapoweka msingi wa somo letu, tutaangalia maana ya majira, tutaangalia pia na maana ya majira kwa mtazamo wa kibiblia, lakini pia ndani ya somo hili tutaangalia pia maana ya majira ya kiroho. Kwa siku ya leo ninatamani Roho Mungu atusaidie kadiri ambavyo tutaweza tuweze kujifunza katika mambo hayo matatu tunapoweka msingi wa somo letu hili zuri kabisa lenye kichwa kinachosema kutambua majira ya kiroho, umuhimu wa kutambua majira ya kiroho. Lakini neno kuu ambalo linatuongoza ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 ule mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 ule mstari wa 32, neno la Mungu linasema hivi: Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Kama Biblia ni ya kwako, hujazima, kama unatumia simu basi unaweza ukaweka mark huu mstari kwa kuwekea alama yoyote ile. Ninaposema na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, pigia mstari, weka mark hapo, kwa kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Biblia inazungumza kwa habari ya wana wa Isakari ambao idadi yao Biblia inawataja walikuwa watu wasiopungua 200. Hawa wana wa Isakari Biblia inasema walikuwa na upeo mkubwa wa kujua nyakati, wa kujua majira ya kiroho, hata kuweza kuwasaidia wana wa Israeli kufanya mambo mengi ambayo yalikuwa yanampendeza Mungu, ama kuchukua tahadhari juu ya hatari nyingi ambazo zilikuwa zikiwakabili kwa wakati huo. Walikuwa wakiwategemea hawa watu wakati mwingine kuwa washauri wa viongozi, washauri wa watu wenye mamlaka, washauri wa makuhani, washauri wa wafalme katika mambo mbalimbali, na kuweza kuchukua hatua ni nini kifanyike ili waendelee kuwa ndani ya majira sahihi, ili waendelee kuwa ndani ya mpango maalum wa Mungu aliyokuwa ameukusudia katika maisha yao kwa nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo kadhaa hapa ninatamani uweze kuyaona kama utangulizi tunapotafakari hili neno kuu. Jambo la kwanza, wana wa Isakari walikuwa na uwezo wa kipekee wa kiroho na kiakili. Ilikuwa tu sio jambo la kiroho, bali ilikuwa ni jambo ambalo ni la kiroho, ambapo linapotoka katika namna ya kiroho ndipo sasa linawezesha kutumia akili, hekima na maarifa ya kibinadamu yanayotokana na ufahamu wa kiroho, ndipo wanapoweza kushauri watu, jamii, viongozi na wenye mamlaka kuchukua tahadhari katika mambo kadha wa kadha na kuwasaidia watu wengine kufanya linalotakiwa kufanya ndani ya wakati ule, pasipo kuwahi wala pasipo kuchelewa, bali ni ndani ya wakati ulio sahihi. Lakini kwanza walianza kuona kwa jinsi ya rohoni, ndipo anapata hekima na maarifa ya nini kifanyike kwa jinsi ya mwilini, yani kwa matumizi ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo wa kipekee wa kiroho na kiakili walikuwa nao hawa watu katika kutambua majira au nyakati zilizowawezesha kufanya mambo sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa wakati husika, kwa wakati sahihi. Walikuwa hawawahi wala hawakuwa hawachelewi, bali ni kwa wakati ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu ambacho kinachotakiwa na wewe katika maisha ya kwako, upate kufahamu majira ya kiroho ili uweze kutumia akili, utashi, ufahamu mzuri ambao Mungu ameuweka ndani yako kupambanua mambo, ili uweze kujua ni nini ufanye kwa wakati huo sawasawa na jinsi ambavyo umeona katika namna ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili tunaweza kuliona katika neno kuu, matumizi ya akili baada ya kutambua majira ni katika kujua hatua gani unapaswa kuchukua kulingana na wakati au majira husika. Matumizi ya akili yanafuata baada ya kutambua kwanza majira, baada ya kutambua kwanza ulimwengu wa roho unazungumza nini, ulimwengu wa roho unasema nini, ulimwengu wa roho umeruhusu vitu gani, Na mara baada ya hapo ndipo sasa unapoweza kutumia akili, ule utashi ambao Mungu ameuweka ndani yako kuweza kufanya mambo kadha wa kadha juu ya uso wa dunia kwa wakati ulio sahihi, bila kutangulia wala bila kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua majira yako ya kiroho. Lakini jambo la tatu tunalojifunza katika neno kuu hapo, nguvu inayosababisha matumizi ya akili ni msukumo wa kiroho. Ni msukumo wa kiroho ndio unaosababisha matumizi ya akili. Na huu msukumo wa kiroho unatoka ndani ya mtu, unaenda sambamba na nguvu ya hekima ya Mungu ndani ya mtu. Huu msukumo wa kiroho unaotoka ndani yako baada ya kutambua majira, baada ya kutambua nyakati sawasawa, unaambatana na matumizi mazuri ya akili. Haya matumizi mazuri ya akili, kwamba nini ufanye, inategemeana na kiwango cha hekima ya Mungu ndani ya moyo wa mtu. Ni jinsi gani ambavyo atatumia hekima na maarifa kuweza kujua ni kitu gani sasa ndani ya majira na nyakati hizi ambazo kwa jinsi ya rohoni nimeshapata picha, nimeshapata kujua nini kinachotakiwa kufanyika, ninafanya kwa namna gani, ninafanya kwa jinsi gani, ili niweze kwenda sambamba na huu wakati ambao Roho Mungu ameuonesha, ameufunua. Ni kwa sababu ya nguvu ya hekima ya Mungu itendayo kazi ndani ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo vitu ambavyo tulikuwa tukiviona kwa wana wa Isakari vinavyoonekana wazi kabisa ya kwamba hawa watu ilikuwa si tu akili yao ya kibinadamu, bali ilikuwa ni uwezo wa Mungu utendao kazi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne tunaloweza kujifunza kwa wana wa Isakari. Wana wa Isakari walikuwa na upeo mkubwa wa akili uliotokana na hekima ya Mungu ndani yao na kuweza kujua nyakati mbalimbali za kisiasa katika taifa na hata kuweza kuushauri uongozi juu ya nini kifanyike. Juu ya nini kifanyike. Mpendwa mwana wa Mungu, lengo la hili somo ni kutusaidia tuweze kuishi ndani ya kusudi la Mungu, lakini pia liweze kutusaidia kuishi ndani ya mpango wa Mungu kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo pasipo kujua majira sawasawa, yawezekana Mungu alitamani kututumia sisi, alitamani kukutumia wewe kuyatambua majira ya kiroho ili uweze kuwa msaada kwenye ukoo wako, ili uweze kuwa msaada kwenye familia yako, ili uweze kuwa msaada kwenye ofisi yako, ili uweze kuwa msaada kwenye mtaa unaoishi, ili uweze kuwa msaada katika mkoa, ili uweze kuwa msaada kwenye kanisa, ili uweze kuwa msaada kwenye taifa. Wewe mtu mmoja, tunazungumza wana wa Isakari watu 200, lakini Mungu anaweza akakutumia wewe mtu mmoja ukabadilisha hali ya hewa kwa sababu tu ya kupata maarifa ya kiroho yanayokusaidia kuyatambua majira ya kiroho na kuweza kutoa maelekezo, ushauri nini kifanyike ndani ya wakati huo, ili tuweze kwenda sambamba na lile ambalo Mungu amelikusudia ndani ya huo muda, ndani ya huo wakati, pasipo kuwahi wala pasipo kuchelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wengi sana leo familia zimeingia kwenye shida ni kwa sababu tu ya kutokuwa na maarifa. Mungu alitufunua macho ya rohoni tukapata kujua ni mambo gani ambayo Mungu anataka kutenda, lakini kwa kupuuza, kwa kutokuwa serious na mambo ya kiroho, leo hii tumesababisha familia zetu kuingia kwenye shida, kuingia kwenye dhiki, kuingia kwenye tabu. Ukoo wetu unaingia kwenye shida, unaingia kwenye dhiki, unaingia kwenye tabu. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna mtu mmoja, watu wawili, watatu ambao Mungu aliachilia viashiria vya kiroho kuwaonesha nyakati za kiroho, lakini wakapuuza. Haleluya!
Leo hii watu wanateseka, wanataabika, ni kwa sababu ya uzembe wa mtu mmoja, wawili, watatu katika familia, katika ukoo, ambao walitambua majira ya kiroho lakini wakakosa hekima, wakashindwa kutumia akili zao sawasawa, wakashindwa kumhusisha Mungu kikamilifu sawasawa, ili watumie yale majira kushauri, watumie zile nyakati kutoa mawazo mazuri ya kujenga, ya kusaidia familia isonge mbele, kampuni isonge mbele, ofisi isonge mbele, uchumi usonge mbele, taifa lisonge mbele, mkoa usonge mbele. Lakini kwa kukosa ufahamu wa kiroho, leo hii jamii iko jinsi ilivyo, familia iko jinsi ilivyo, ukoo upo jinsi ulivyo, kwa sababu tulipishana na majira, tulipishana na nyakati ambazo Mungu alikuwa amekusudia kabisa kufanya mambo mazuri ya kutuvusha, kutusogeza mbele, kupiga hatua nyingine na kumtukuza Mungu kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka umeanza kupata picha juu ya umuhimu wa hili somo ambalo tunajifunza, umuhimu wa kutambua majira ya kiroho katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa ninakupa tu msingi juu ya tafakari ya wana wa Isakari katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 ule mstari wa 32. Sasa tuanze kuangalia kipengele cha kwanza katika somo letu, maana ya majira. Maana ya majira, hii ni maana tu ya ujumla, maana ambayo unaweza ukaitumia mahali popote pale. Mtu anapokuuliza majira ni nini, unaweza ukamjulisha, unaweza ukamwambia, unaweza ukamfahamisha kwa maana hii ya kawaida kabisa, ni mabadiliko ya wakati au hali inayojirudia na kutokea kwa mpangilio fulani kulingana na mazingira. Oho, kwa hiyo kwa mtazamo huu wa jumla, maana yake ni kwamba mazingira yanayotuzunguka yanaweza yakawa yanatoa tafsiri ya majira ambayo tuko nayo. Hali ya hewa, tunajua kuna vuli masika, kuna kipupwe, kuna kiangazi. Ni mabadiliko ambayo yanajirudia rudia kutokana na mpangilio fulani, kutokana na mzunguko wa dunia unavyokuwa. Tunafahamu hiyo ni tafsiri ya kawaida kabisa kwamba mazingira yanaweza kutupa tafsiri ya majira. Lakini tafsiri ya pili au maana ya pili, majira ni nini? Majira ni kipindi maalum cha maisha ya mtu, mfano kutoka utoto kwenda ujana, kuingia utu uzima na mwisho uzee. Kwa hiyo majira tunaweza tukayatafsiri pia kwa mtazamo wa jumla wa namna hiyo kwamba ni hatua ya makuzi ya mwanadamu kutokea utoto kwenda ujana, utu uzima na mwisho kumalizia katika umri wa uzee, makuzi ya mwanadamu. Lakini pia majira kwa mtazamo wa kibiblia. Tuangalie sasa maana ya majira, kipengele cha pili katika somo letu, maana ya majira kwa mtazamo wa kibiblia. Ni nini ambacho tunamaanisha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamo wa kibiblia, tunaposema majira, majira ni mpango wa matukio ya Mungu. Zingatia hili mpendwa mwana wa Mungu. Kwa mtazamo wa kibiblia, majira ni mpango wa matukio ya Mungu yaliyobeba kusudi maalum kwa mwanadamu. Mpango huu umefungwa ndani ya wakati maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena, maana ya majira kwa mtazamo wa kibiblia, majira ni mpango wa matukio ya Mungu yaliyobeba kusudi maalum kwa ajili ya mwanadamu, na mpango huu wa matukio umefungwa ndani ya wakati maalum. Ndio maana tunasema ni muhimu sana kuyatambua majira ya kiroho, kwa sababu ni mpango wa matukio ya Mungu yaliyobeba kusudi maalum la Mungu kwa mwanadamu, ambapo mpango huo umefungwa ndani ya wakati maalum. Kwa hiyo basi hutakiwi kupishana na ratiba ya Mungu. Ndio maana tukasema katika lengo la somo letu ni kujua na kutembea ndani ya mpango maalum tutakapojua sahihi majira ya kiroho kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini maana ya pili kwa mtazamo wa kibiblia, tunapozungumza kwa habari ya majira, kwa mtazamo wa kibiblia, majira ni nini? Maana ya pili ni utawala kamili wa Mungu juu ya wakati dhidi ya mambo yote yanayomhusu yeye na yanayomzunguka mwanadamu kwa kusudi maalum. Ninarudia, mtazamo wa pili kwa namna ya kibiblia kwa habari ya majira ni utawala kamili wa Mungu juu ya wakati dhidi ya mambo yote yanayomhusu yeye na yanayomzunguka mwanadamu. Kwa kifupi tunasema majira ni utawala kamili wa Mungu juu ya mambo yanayomhusu yeye na mambo yote yanayomzunguka mwanadamu. Kwa hiyo kama ni utawala kamili wa Mungu, maana yake ni kwamba mambo yote yanayomzunguka mwanadamu yapo katika utawala wa Mungu, ambapo Mungu anayaruhusu moja baada ya lingine liweze kufanya lile lililokusudiwa kwa mwanadamu ndani ya muda aliyoupanga Mungu mwenyewe. Si kwa sababu tunataka, si kwa sababu tumemwomba. Zingatia neno utawala kamili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mtazamo wa pili wa kibiblia tunapoangalia maana ya majira. Tunaangalia maana ya majira kwa mtazamo wa kibiblia. Tunaweka msingi tu kwa kukupa maana za maneno ya muhimu ambayo tutatembea nayo sana ama tutayasema sana katika somo hili ndani ya hili juma. Maana ya tatu ama mtazamo wa tatu wa kibiblia, tunaposema majira ni nini ambacho tunaweza kuwaelewa kwa mtazamo wa kibiblia? Majira ni wakati au vipindi maalum vilivyowekwa na Mungu. Majira ni wakati au vipindi maalum vilivyowekwa na Mungu kwa kusudi la kutawala maisha ya mwanadamu. Ni wakati au vipindi maalum vilivyowekwa na Mungu kwa kusudi la kutawala maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kama ni wakati au vipindi maalum vilivyowekwa na Mungu kwa ajili ya kutawala maisha ya kwako, maana yake ni kwamba ni muhimu sana kuyajua majira yako ya kiroho. Ni muhimu sana kuwa na kiu, kuwa na shauku ya kutamani kuvijua hivi vipindi maalum ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya kusudi la kutawala maisha yako. Na kama inasema kutawala maisha ya kwako, maana yake ni kwamba hauwezi kupanga, kuamua kufanya jambo lolote pasipo kujua ratiba ya Mungu inayotawala maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana mpendwa mwana wa Mungu kuyajua majira yako ya kiroho. Hili somo ninakuombea kwa Mungu likuvushe sana, likupe hatua kubwa zaidi ya kusonga mbele. Mhubiri 3:1 anasemaje? Ni mstari ambao tumezoea sana kusikia. Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza anasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo kila jambo lina majira yake. Kwa hiyo ni swala la wewe, kila jambo kwenye maisha ya kwako ni kuulizana na Mungu kwa habari ya majira, kwa habari ya wakati, ili usije ukatoka nje ya kusudi la Mungu, ili usije ukatoka nje ya mpango wa Mungu, ili usije ukatoka nje ya utawala wa Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maana ya nne kibiblia, tunaposema majira ni nini? Kitu gani ambacho unaweza ukaelewa zaidi? Maana ya nne ama mtazamo wa nne wa kibiblia tunapozungumza kwa habari ya majira, majira ni fursa ya kipekee ya kiroho. Zingatia hili neno, ni fursa ya kipekee. Ni fursa ya kipekee ya kiroho inayomfungulia mtu mlango wa neema na baraka katika maisha yake. Majira kwa mtazamo wa kibiblia ni fursa ya kiroho tena ya kipekee, Fursa hii inafungulia mlango wa neema na baraka katika maisha ya mtu. Kwa hiyo pasipo kujua majira sawasawa, unaweza kuikosa hii fursa au ukaipata na kuitumia vibaya. Kwa hiyo tunaposema ni fursa ya kipekee, maana yake wakati mwingine kuna majira ya kiroho kulingana na plani ya Mungu kwenye maisha ya kwetu, kulingana na mpango wa Mungu maisha ya kwetu, ni majira ya kipekee sana, ni fursa za kiroho ambazo ni za kipekee sana. Maana yake ni nadra sana. Maana yake ni hii ya kwamba upekee wake ni huu ya kwamba hiyo fursa, huo wakati, hayo majira yakipita, yamepita, hayajirudii tena. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa kwa kuwa ni fursa ya kipekee na wewe hautamani upitwe na hiyo fursa ya kipekee, sasa ninakuombea mwana wa Mungu, ninakuombea mtu wa Mungu, ikajengeke kiu na shauku ndani ya moyo wako kutamani kuyajua majira ya kiroho, ili hizi fursa za kipekee za kiroho ambazo ndani yake zimebeba milango ya neema, ndani yake zimebeba milango ya baraka, usipishane nazo, ukapate kuzitambua. Muda ukifika, basi huwe ni muda sahihi wa wewe kuweza kuiona hiyo neema ya Mungu ndani ya wakati huo ambao haupaswi kupita pasipo kushiriki hiyo neema ya Mungu, haupaswi kupita pasipo kushiriki hizo baraka za Mungu ndani ya huo muda maalum wa kipekee aliyouweka tayari kwa ajili yako, sawasawa na ratiba yake Mungu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana wapendwa wa Bwana wa Mungu. Tuangalie mfano katika Biblia, Luka sura ile ya 19 ule mstari wa 41 hadi ule mstari wa 44, alafu nitaweka kituo hapo kwa siku ya leo. Luka sura ile ya 19 mstari wa 41 hadi ule mstari wa 44. Maneno ya Mungu yanasemaje? Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia. Hizi ni habari za Yesu Kristo alipokuwa anaingia sasa Yerusalemu, kwa kuwa ule wakati wa kwenda kuikamilisha kazi iliyomleta ulimwenguni umefika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaingia Yerusalemu, Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia. Sasa kuulilia mji maana yake sio kwamba anaulilia mji kwa maana ya eneo la kijiografia, bali anaulilia mji kwa maana ya wakazi wa mji wa Yerusalemu, watu walioko mule, kwa sababu anajua upinzani atakaokutana nao, anajua jinsi atakavyokataliwa, anajua ni jinsi gani hawa watu watakavyomkataa Mungu katika mioyo yao. Mstari wa 42 akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Yaani watu hawa wakazi wa mji wa Yerusalemu, wengi wakiwa ni wana wa Mungu, taifa teule la Mungu, wana waliochaguliwa na Mungu kuwa taifa teule la Mungu, kutembea nao majira yote, nyakati zote. Mungu alishawaahidi tangu zamani ya kwamba atakuja mfalme wa amani, mkombozi, mwanangu, ambaye huyu atakuja kuwapa ukombozi, kuwapa tena neema katika maisha haya. Sasa umefika huo wakati, lakini Yesu Kristo anasema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani. Neno laiti ungalijua maana yake ni kwamba hawa watu hawakujua majira walio nayo sasa, hawakujua kwamba ndio wakati wa Mungu kuwaletea mkombozi, kuwaletea mfalme wa amani, kuwaletea agano jipya, utimilifu wa ahadi ya Mungu ya kwamba anakuja mwanangu kuwatengenezea njia tena, umefika. Hawa watu hawakuwa wametambua majira yao ya kiroho ya kwamba sasa umefika wakati wa Mungu kutuingiza tena katika agano jipya, kwa kuwa lile agano la kale, agano la kwanza limewashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mstari wa 43, kwa kuwa siku zitakuja adui zako atakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Mstari wa 44, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yesu Kristo anausikitikia ule mji, anausemea hayo maneno, watu wakiwa wanashangilia na kufurahia, wale waliokuwa wakitandika nguo chini, mavazi chini. Yesu amepanda punda, mwanapunda, anaingia Yerusalemu, watu wanashangilia, lakini moyoni mwake yanatoka machozi, moyoni mwake anaulilia mji, moyoni mwake anawasikitikia wakazi wa ule mji kwa sababu hawakujua majira ya kujiliwa kwao. Nami ninakuombea mchana huu wa leo, usiwe kama hawa watu, kama wakazi wa mji huu ambao hawakutambua majira ya kujiliwa kwao. Oh, ndio maana Mungu akalituma neno lake ndani ya hii wiki kwa ajili yako, ili upate maarifa ya kukusaidia kuyatambua majira ya kiroho. Nami ninakuombea mchana huu katika jina la Yesu Kristo, Roho Mungu akusaidie, akujengee kiu na shauku ndani ya moyo wako kuyajua majira ya kiroho, ili usije ukapishana na fursa za kipekee ambazo zikipita kwenye maisha hazijirudii tena. Wako watu leo wanajuta, wako watu leo wanataabika, wako watu leo wanapata shida na tabu, wanaishi maisha ya uangamivu sana, ni kwa sababu hawakutambua majira yao sawasawa ya kiroho yalipokuwa yamefika, na kwa kuwa hawakutambua na kwa kuwa hawana ushirika kamili na Roho Mtakatifu, wakashindwa kuzifaidi hizo fursa za neema na baraka kwenye maisha ya kwao. Leo hii Mungu wa rehema na neema, wanataabika, wanaishi maisha ya dhiki na tabu sana. Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba ukumbuke rehema katikati ya ghadhabu, maadamu umetuma hili neno ili upate kuwaamsha kutoka usingizini. Ninaomba neema yako Bwana ukaihuishe tena kwao. Zilikuwa ni zamani za ujinga, hawakuwa wamefahamu sawa sawa, lakini kwa nguvu ya neno lako, kwa nguvu ya maarifa uliyoiachilia na pumzi yako ya uhai, kuhuisha tena zile nyakati zilizokufa, zile nyakati zilizopotea, kwa neema yako Baba, kwa kuwa zilikuwa ni zamani za ujinga, sasa wamekwisha kupata maarifa, hawatapotea tena, hawatapishana tena na neema yako katika jina la Yesu. Ninaomba e Baba wa rehema na neema, kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kufuatilia mafundisho haya, somo hili, katika jina la Yesu, ukamtembelee tena, ukamtembelee tena, ukaitengeneze tena ratiba ya kwako juu ya maisha ya kwake, ukayarejeshe tena yale mema uliyoyakusudia kwenye maisha ya kwake katika jina la Yesu. Urehemu e Bwana, usamee Mungu wa rehema katika jina la Yesu, wapokee tena kwa upya, maadamu umeachilia maarifa ndani yao. Mungu, ninayo imani kabisa watadumu katika hayo, maana ni siri za rohoni zilizositirika Baba, umezifunua kwao kwa njia ya mafundisho haya. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, Mungu kawatendee rehema, ukawatendee fadhili kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa ajili ya siku njema tena hii ya leo uliotupa kwa dakika hizi chache kujifunza kwa habari ya umuhimu wa kutambua majira ya kiroho. Lengo na nia yetu Mungu ni kuishi ndani ya kusudi lako, ni kuishi ndani ya mpango wako uliokusudia kwenye ratiba ya maisha ya kwetu. Ninaomba Mungu wa rehema na neema, pale paliposalia Roho Mtakatifu wako aliye mwalimu mwema akajazilize zaidi. Bariki watoto wako kwa matoleo yao wanayokutolea kwa njia hii ya mtandao, kwa kadiri ambavyo Bwana unawapa kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika kuzijua na kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni. Pokea shukrani za mioyo yetu e Bwana tunazokutolea mchana huu wa leo pamoja na sadaka zetu, ukazitakabali na ukakutane na haja ya kila mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Kwa neema yako na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru tukiamini, amen. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nikukumbushe, usisahau kushare, usisahau kusubscribe ili uendelee kushiriki injili pamoja nasi unapoalika wengi zaidi na wao wapate maarifa haya kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo, ubaki salama. Tukutane tena siku ya kesho muda na wakati kama huu. Amen.